Kuambia hawa vijana wajiandae, wanapokuja mahakamani wao wamejiandaa. Nimeona imezuka tabia ya hovyo sana. Wakishinda kesi wanasema mahakama iko huru, wanaisifia. Siku akipoteza kesi wanasema mahakama iko huru. Nani anasema mahakama haiko huru? Hii akili ya ovyo, hii akili gani? Mnataka kushinda kesi by blackmailing the court? We won't entertain this. Na hii ya uadilifu wenu inapaswa iende namna gani mna behave kuhusiana na mahakama na proceedings zake. Tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu tulifanya mkutano na wadau na nilisisitiza na niwaambia majaji na mahakimu, I want, yani nitamchukulia jaji, nitakuwa na very low opinion na jaji na hakimu ambaye anaendekeza vitendo vya kuidharau mahakama vinavyofanywa na mahakimu, no, vinavyofanywa na mawakili na watu wengine, wawe ni maafisa wa serikali au sio maafisa wa serikali. Yaani mahakama inafikia hatua mpaka tunaanza kupigana mule, mawakili wa serikali wanaweza kupigana mahakamani. Mahakama ya wapi? And then a judge was there. Hata kama umeshatoka simu hii iwe reported kwako, mumchukulie hatua huyo mtu. Hatuwezi kuwa na double standard ya discipline ya mahakama. Tuna sheria hapa inaitwa the Penal Code, sheria ya kanuni ya adhabu. Kifungu cha 114 cha hiyo sheria kinazungumza juu ya kosa la kuidharau mahakama. And this particular section is so much comprehensive. Watu wanaenda wanazungumzwa mambo haya hapo. Kesi inaahirishwa, mtukuta mtu anahojiwa eti na waandishi wa habari naye anajifanya. What is it? Kesi inashindwa na waandishi wa habari ndio ataenda kuamua. Alafu unazungumza vitu ambavyo unataka kuinfluence decision ya mahakama. Alafu ni kama pia unaweka mahakama into contempt, idharauliki. Uanaharakati huu hatutautaka na mimi nita enforce. Nadhani hata hii sheria ya Advocates Act ninaweza nikaibadilisha hiyo nani, hizi kesi ziwe triable na mahakama. Wanaokiuka hayo iwe kama ni kosa. Si mmekula kiapo hapo na wasikiliza kwa makini. Yaani hicho mimi nimesikiliza kwa makini sana kile kiapo chenu, hotuba ya naibu mwanasheria mkuu wa serikali na hotuba ya rais wa Tanganyika Law Society. Muende mziishi hizo sheria. Muviishi hivyo viapo. Other things being equal, I think next time tunaenda kuadmit wengine mwezi wa 6. Tutakivari kile kiapo kuwe na accountability. Kiseme kwamba ninyi kiapo chenu cha uadili mko tayari kushtakiwa. That is how we gonna build a discipline kwenye hili taifa. Otherwise hatuwezi kuwa na kitu kama hiki. Kwa hiyo ninyi mtapaswa kuwa proactive, watu wa kujiongeza, mnashughulikia haki za wateja wenu. Mtapaswa kuwa creative, wabunifu, mnashughulikia haki za wateja wenu ikiwa ni pamoja na kufanya nini. Lakini mtapaswa kuwa national patriotic, uzalendo. Amehusisha sana Mheshimiwa Mwabukusi kwa namna alivyoweza kuieleza. Mimi niwakumbushe, hili ni sharti la lazima na ni la kikatiba na limewekwa kwenye ibara ya 28 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ambayo inasema hivi: kila raia ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi na kudumisha uhuru, mamlaka, mamlaka ndio sovereignty, mamlaka, ardhi na umoja wa taifa hili. That's where we get in national patriotism. We're going to be patriotic. Hii kazi ya kuwa wanasheria, it's not a license ninyi kutokuwa patriotic. Ninyi hampaswi kuwa chemichemi ya vurugu katika taifa hili, uvunjifu wa amani. Alafu kwanza kitu cha ajabu sana, ninyi fani yenu hii, taaluma yenu hii inashamiri na kunawiri pale ambapo kuna utawala wa sheria. Yaani hiyo ndo amewaambia hapa, that is your butter and the bread. Amani ikikosekana katika taifa, where you go practice whatever this professional viewers, ni wapi utakapoenda kutekeleza hayo masharti ya nani? There's no rule of law. Utaenda mahakama ya wapi? Mteja gani atakufuata uende kumwakilisha? Kwa hiyo kwa hiki, which is a serious note, I would like to advise you, be so much keen.
To defend the interests of this nation, national interests, to defend the public interest, to defend the interest of justice. Hivyo vitu vitatu. Na sheria zote zote na katiba zinahusu haya mambo matatu tu. Zinahusu masilahi ya taifa, masilahi ya umma na masilahi ya haki. And that is it. Nothing else. Hawa vijana wanatoka chuo kikuu hawakupikwa vizuri, wanaenda law school wanashinda pale Sinza, alafu na matumizi sijui ya artificial intelligence, akili zinaharibika, wanadhani hawawajibiki kwa mtu yoyote. Hii utawala wa sheria uliowekwa kwenye ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hauko pale kama urembo, kama vikuku na vipini kwenye pua. Ule iko pale ina purpose. Bila utawala wa sheria hakuna ustawi wa taifa, ustawi wa wananchi unaozungumzwa kwenye ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ibara utawala wa sheria umetajwa kwenye ibara ya 26, na anayekiuka anachukuliwa hatua, na sio lazima achukuliwe hatua na vyombo vya dola. Wewe mtu yeyote anaweza kumchukulia hatua. Ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza nasema kila mtu ana wajibu wa kufuata wa kuitii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano. Kila mtu, hata mimi na hata waheshimiwa majaji wenzangu na ninyi mawakili. Sababu article 2, kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. Na wakili Mwabukusi amewasisitiza hata hiki na ndicho mnachofanya. Sio lazima uwe wakili tu, hata mtu mwingine. Yeye ambaye sio mwanasheria ataenda kwenu wanasheria, mtamtetea. Kulinda. Kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria. Utaratibu uliowekwa na sheria sio kujichukulia sheria mkononi. Kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. That is it. So tunapozungumza uzalendo, mimi nafurahi sana hili limetoka kwa Rais wa Tanganyika Law Society. Maana wengine wanadhaniga hili linatuhusu sisi tu tuloko serikalini, wao hawahusiki. Amezungumza kwa mfano uzalendo kwa ajili ya rasilimali za taifa hili, kama dola ya United Republic of Tanzania katika international community. Alafu ngoja niwaambieni, hii state of the United Republic of Tanzania ina rasilimali mbili. Rasilimali ya kwanza ni watu, kwa sababu katika international law hiyo state lazima iwe na eneo la mipaka linalojulikana, ambao ni ardhi anyway, kwamba ardhi hii kwa vipimo vyake ndio itaitwa United Republic of Tanzania. Lakini lazima iwe na functions za kiutawala, iwe na taasisi za kiutawala, taasisi kuu za kiutawala. Una hiyo serikali iliyogawanyika katika hizo mihimili mitatu: executive, legislature na judiciary. Ndio unatuona tuko hapa na katibu wa bunge yuko hapa. Mbali na kuwekwa hizo taasisi kuu za utawala katika dola, watu, taifa lazima liwe na watu. Amani ikivurugika katika taifa hili, watu wakaanza kuuana, hili itakuwa ni taifa tena? Alafu na ninyi wanasheria mnachochea. Mimi yaani hivi mnasomaga wapi? Mimi nimesoma international law na international investment law. Nadhani mnaona hata akili yangu ilivyo nzuri. Sasa tunajua hivi vitu. Kitu cha kwanza sisi wa Tanzania tulinde taifa letu. Na hasa fursa inapokuwepo ya kutatua hayo migogoro yetu sisi kwa njia ya amani, the fursa is there. Serikali imejicommit kuja na huyo mchakato wa katiba. Why should you so much be So much indifferent, so much pessimistic. Na mimi nawaambia kwa uzoefu wangu, rasilimali watu ndio rasilimali watu, dola. Kukiwa na vita hapa, amani ikavunjika, watu hawapo. Mnanionaga ninyi watu wanahama, wanakuwa wakimbizi, wamebeba mabegi, mnaona that is no longer a state. Kuna taifa moja jirani hapo mnalifahamu. Hata linaingiliwa tu na sehemu ya nchi yake ile nyingine. That is it. Shida za nani? So mimi niliamini kwamba wanasheria watakuwa watu wa kwanza kuwa sensitive kuijua hiki na kushauri watu how to behave. Na namshukuru sana Rais wa Tanganyika Law Society kwa hicho alichokifanya leo. Kwa sababu ninyi mnajua sheria, mnajua utawala sheria ni tofauti na watu wengine mitaani. Vyuo vikuu sisi tulikosoma na hasa chuo kikuu cha Dar es Salaam wakati ule wa migomo. Migomo ile ilikuwa inaongozwa na watu wawili. Wanasheria wanapanga mikakati ile, wanajua pa upenyo pako wapi, na watu wengine wa kuexecute wahandisi. Sasa ninyi wanasheria, tumaini langu ni kwamba mimi naongea na ninyi kama mlezi wenu. Naongea na ninyi kama mlezi wenu, lakini kama kiongozi ambaye ina maslahi ya ustawi wa taifa hili. Nimeshawaambia ninyi ni wapi mtakapoenda kupractice hiyo taaluma yenu kama hakuna utawala wa sheria, it's not there. Kama wazazi wenu hawafundi huko, mimi nimewafunda leo. And then objectivity, unapaswa uwe objective. Sio unabuni vitu tu hapo nani. Kama kitu kesi ya kwako umeulizwa na jaji, umeulizwa na hakimu, ama hoja imeletwa na wakili wa upande mwingine, unaona kabisa kuna anachokisema ni kweli, just admit, kuwa objective tu. Mwanasheria hapaswi kuwa subjective, anapaswa kuwa objective. Kwa leo, lakini kuna moja la mwisho, accountability. Na haya yote niliyokuwa nazungumza yote yana zero in kwenye issue accountability. Ujitambue kwamba wewe ni accountable kwa nani? Accountable kwa mteja wako, accountable kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania and nothing else. Na hizi accountability zilizowekwa tena imewekwa kwenye katiba. Uwajibikaji. Na muona kwenye hii dira ya taifa ni kipaumbele cha tatu, uwajibikaji. Sasa ibara ya 25 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi, ibara ndogo ya kwanza: kazi pekee ndiyo huzaa utajiri wa mali katika jamii. Hiyo kazi yenu mnaenda kufanya pamoja na hiyo ya kwenu ndilo chimbuko la ustawi wa wananchi na kipimo cha utu. Amesisitiza sana Rais wa Tanganyika kipimo cha utu, na naibu mwanasheria mkuu wa serikali msikia kwenye salamu yake akizungumza juu ya kazi na utu. Na kila mtu ana wajibu wa A, kushiriki kwa kujituma na kwa uaminifu katika kazi halali na ya uzalishaji mali, na B, kutimiza nidhamu ya kazi na kujitahidi kufikia malengo ya uzalishaji mali ya binafsi na yale malengo ya pamoja yanayotakiwa au yaliyowekwa na sheria. Ninyi malengo yenu yote yamewekwa na sheria. Gona mjitume na muwe waaminifu. Na alafu mimi na waheshimiwa majaji, nadhani waheshimiwa majaji hawa ni watu wema sana. Mimi ninavyoona yaani mengine naonaga mnawafanyia pale. Basi, lakini kwa ushauri huu wa Mheshimiwa Mwabukusi nadhani mtaishi haya mambo. Sasa hizi ni sifa za msingi 8 ambazo zitawezesha muendelee kuwa na akili nzuri. Na mimi naona karibu ninyi wote mna akili nzuri. Msingekuwa na akili nzuri nisingewaadmit kabisa. Ninyi mna akili nzuri, muendelee kuwa na akili nzuri kwa kuwa na hizi sifa ambazo nimewashirikisha, lakini na kila ambacho pia mmeshirikishwa na naibu mwanasheria mkuu wa serikali na rais wa Tanganyika Law Society.
Sasa pamoja na hayo, katiba hii inahimiza pia usuluhishi. Ibara 107 capital A, ibara ndogo ya pili D. Sasa kwa ninawashauri, na hata kanuni ya 20 ya kanuni za maadili zenu inayoitwa The Advocate Professional Conduct and Etiquette Regulations za mwaka 2018, amezirejea vizuri Mheshimiwa Mwabukusi, inaelekeza kwamba muwashauri na kuwahimiza wateja wenu kufikiana, kuafikiana au kusuluhisha migogoro kila inapowezekana kwa misingi ifaayo. Mnaapishwa wao madi kumeona hela, yeye ndo wa kwanza, hai kesi atapoteza huyu mtu, anataka kupata hela. Hela ya dhuluma hiyo haitakusaidia. Kesi nyingi zingeendelea kuisha zikamalizika, lakini baadhi ya mawakili wetu wanawazuia wateja kuanzisha au kuendeleza kesi zisizokuwa na manufaa au misingi. Hiyo acheni ninyi, msiwe na tabia hiyo. Na sisi huku mahakamani tutakuwa wakali sana, na tumechukua hatua, hatutaki mahakamani kuletwa kesi kuegesha. Na katika kutekeleza dira ya mahakama, haki sawa kwa wote mapema ipasavyo, timely justice for all, tunachukua hatua na mikakati ya kufanya mashauri yaamuliwe mapema ipasavyo ili haki ipatikane mapema ipasavyo. Na hiyo itaondoa pia, pamoja na mengineyo, inadhibiti hizi changamoto mbili nilizozitaja hapa. Na mahakama inakuwa sehemu ya kwenda kuegesha kesi, hiyo hatutakubali. Na katika kikao tulichofanya tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu, na wadau wote Tanganyika Law Society wakiwepo, namuona hapa CEO wa Tanganyika Law Society, Wakili Mwabukusi aliwakilishwa na chapter convener wa hapa. Tuliwaambia sisi tunachukua hatua za kushughulikia mashauri ya kiuchumi. Mashauri hayo yaliyokuwa yameiva, mashauri ya msingi, mashauri ya rufaa, mahakama kuu na hata mahakama za mahakimu, yalikuwa na thamani ya fedha za Kitanzania trilioni 9.4. Na haya mashauri ya kiuchumi hayo ni mashauri ya ardhi, mashauri ya kibenki, mashauri ya kodi, mashauri ya kibiashara. And this was 45% ya budget inayopangwa kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo mkutano huu ulikuwa kuwashirikisha wadau wetu. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali alikuwepo, alikuwepo Attorney General mwenyewe, alikuwepo Governor, alikuwepo Wizara ya Fedha, Tume ya Mipango na taasisi nyingine zote wadau, kwamba sisi tumeliona hili tatizo. High Court wao walikuwa na mahakama ya rufaa walikuwa na mashauri 307, walikuwa 305 wakati ule by tarehe 30 mwezi wa 9. High Court yalikuwa nadhani 1220. Huku Court of Appeal yaliongezeka baadaye mawili akawa 307. Tumewafanyia utaratibu wa kuyasikiliza hayo mashauri yote. Right now tuko katika mashauri yote yapatayo 1527, asilimia 72 yamesha kamilika kusikilizwa. Na tunaendelea, mahakama kuu iko kwenye sessions, Court of Appeal iko kwenye sessions. Matumaini yetu ni kwamba ifikapo tarehe 12 tunapo break hizi sessions zinapoisha, na kwa High Court tarehe 15 Disemba this tutakuwa tumepiga hatua kubwa na kazi inaendelea vizuri. Tunaondoa hii akili ya kuja kuegesha mashauri mahakamani, wateja wenu wanahangaika, kodi zinapaswa zilipwe, hazilipwi. Kila mtu mwenye haki apate. Sisi tunachotaka tu kesi zisikilizwe zimalizike, haijalishi kwamba ili mradi iamuliwe kwa haki. Kwa hiyo mahakama hapata kuwa pa kuja kuegesha kesi.
Na ninachotaka kuripoti kwenu ndugu mawakili ni kwamba, na nichukue hatua hii pia kumpongeza Tanganyika Law Society. Wasaidizi wangu wameniambia Tanganyika Law Society, maana mawakili wao wametoa ushirikiano mkubwa sana, na ndio maana hata kesi zinaendelea. Vile visingizio vya kuahirisha kesi vimeisha. So if we gonna keep up this, taifa hili litaendelea kuamini sana na mtaongeza confidence ya wateja wenu na mambo yataenda. Inayopatikana kwa wote mapema ipasavyo. Tumechukua hatua mbalimbali. Moja, kwa ajili ya kuimarisha ufanisi, kuimarisha haki inayopatikana, upatikanaji wa haki mapema ipasavyo, kudhibiti mianya ya rushwa na kudhibiti urasimu. Kwa hiyo tumetunga kanuni kadhaa ambazo ninyi ambao sasa mnakuwa admitted kwenye role ya advocates pengine hamkujua. Tunalazimika tuwasomee hapa ili ziwasaidie mnapoenda kufanya kazi huku. Moja, tulitunga, jaji mkuu amepewa mamlaka ya kutunga hizi kanuni, lakini ni mahakama, huwa hafanyi yeye peke yake, anawashirikisha majaji wenzake na wataalamu wengine na kuna kamati. Kwa hiyo tulitunga kanuni za idadi ya watu wanaopaswa, majaji wanaopaswa kusikiliza kesi za makosa ya uhujumu uchumi. Inaitwa an instrument for determination of judges to serve in the Corruption and Economic Division of the High Court. Na hii ilikuwa Government Notice number 9330 ya mwaka 2025 iliyochapishwa tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025. Hii utaratibu uliokuwepo ni kwamba ile mahakama inakuwa na jaji mmoja, mahakama division ya economic corruption and economic division, au idadi ya majaji wengine kama ambavyo jaji mkuu atakavyoamua. Tunataka kupeleka huduma zetu kwa wananchi na kuharakisha haki. Kwa hiyo kwa kanuni hizi tulisema kila jaji wa High Court awe na mamlaka ya kusikiliza mashauri haya ya uhujumu uchumi popote yalipo, yaliyopo Sumbawanga, yaliyoko Mtwara, yaliyoko Musoma na yaliyoko popote pale, ili kuharakisha hizi haki patikane kwa watu. Na hii inasababisha watu wapate haki zao tu mapema. Lakini anabaki jaji mfawizi wa hiyo division, anabaki kuwepo na mamlaka yake ya kiutawala. Lakini tumetunga kanuni zinazoitwa the Judicature and Application of Laws, Defense Entitlement to Prosecution Evidence Rules za mwaka 2025. Hii ni Government Notice namba 597 ya mwaka 2025. Kanuni hizi zinaiwezesha mahakama na washtakiwa katika mahakama za hakimu kazi na mahakama ya wilaya nao wawe na ushahidi wa upande wa kesi za mashtaka. Maana ilivyokuwa ni wao walikuwa hawana, hakimu hana, mshtakiwa hana. Kwa utaratibu huu wa sasa, kabla ya kesi kuanza kusikilizwa, wanapaswa wawe wamepewa. Na hapa ambacho tumekifanya hiki imeleta, na hii pia imechangia kuleta uwazi, lakini imedhibiti ubambikizaji wa kesi, imeleta ubora katika kupeleleza, kuamua kesi ya kwenda mahakamani, ubora katika mashtaka na kudhibiti pia vitendo vya rushwa. Kwa hiyo, lakini lengo letu ilikuwa ni kukidhi masharti ya katiba ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza inayohusu usawa mbele ya sheria. Ibara hii inasema hivi: watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanao haki bila ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Upractice ilivyo mahakama kuu ni kwamba jaji au mahakama inakuwa na ushahidi wote upande wa mashtaka. Mshtakiwa na wakili wake wanakuwa na ushahidi wote upande wa mashtaka. Kwa hiyo huku haki inatendeka kwa urahisi na kwa ufanisi zaidi na kwa ubora zaidi kuliko hivi ambavyo ilikuwa inakuwa. Na matokeo ya hii ni kwamba faida zake, manufaa yake ni kwamba imeleta wazi katika uendeshaji wa mashauri, Na kama nilivyokwisha kusema, imeimarisha hata ubora wa upelelezi, ubora wa maamuzi ya kwenda kesi za kupeleka mahakamani, ubora wa uendeshaji wa mashauri, lakini pia inadhibiti mianya ya rushwa na ubambikizaji wa makesi. Na matokeo yake sasa, matokeo yake ni kwamba mashauri yamepungua sana kwenye mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi.